Ni wakati wa Kiswahili.
Naam, hamjambo wanafunzi.
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Marahaba wanafunzi wangu, bila shaka ni wakati wa Kiswahili na ninajua hili ni funzo ambalo mnalipenda sana. Nina maswali hapa ambayo ningependa tudurusu pamoja kabla ya kufanya mtihani wenu. Hebu tuangazie neno la adabu na upole ama heshima. Kwanza nitakupa neno la kawaida, najua unaliona hapa. Alafu utaniambia jibu ambalo ni la heshima pale ama la upole. Badala ya kusema kuhara, tunafaa kusema wacha tumuone nani? Ndio Kibobo.
Kuendesha.
Badala ya kusema kuhara ni kuendesha. Naam, asante sana. Jibu hilo umelipata, ni kuendesha. Mpigieni makofi. Badala ya kusema kunya, nani ako na jibu hili? Badala ya kusema kunya, tunasema Emi.
Ameenda haja kubwa.
Naam, amepata eh? Ndio. Jibu ni kuenda haja kubwa, kuenda haja kubwa. Badala ya kusema kukojoa, Ngoja tumsikie Ride.
Anaenda haja ndogo.
Tena?
Anaenda haja ndogo.
Asante sana. Anaenda haja ndogo, kwa hivyo ni kuenda haja dogo. Badala ya kusema twende chooni, twende chooni, twende chooni. Wacha tusikie jibu kutoka kwa Banisi. Banisi.
Kwenda msalani.
Amepata eh? Naam, asante sana. Ni kuenda msalani ama twende msalani. Twende chooni, twende msalani. Jibu la heshima hapo ni twende msalani. Badala ya kusema matako, nani ako na jibu hili? Badala ya kusema kunya, tunasema Emi.
Makalio.
Amepata eh? Naam, bila shaka jibu ni makalio. Hufai kusema matako, unafaa kusema makalio. Badala ya kusema mama amezaa, ngoja tumsikie Stanley.
Mama amejifungua.
Kwa sauti?
Mama amejifungua.
Asante sana. Mama amejifungua. Mama amejifungua. Swali hili ni lako Aliana. Badala ya kusema yeye ana mimba, tunaweza kusema nini? Unajibu? Jina lako ni nani? Jason. Wacha tumsikie Jason.
Mama ana mjamzito.
Mwingine.
Mama ana mjamzito.
Mama ana mjamzito. Karibu na karibia kupata jibu.
Mwalimu,
Mama?
Mama ame
Wacha turudie swali. Yeye ana mimba. Yeye ana mimba. Kwa hivyo ina maana gani?
Mjamzito.
Naam, yeye ni mjamzito, yani ana ujauzito. Badala ya kusema yeye ana mtoto tumboni ama yeye ana mimba, unafaa kusema yeye ni mjamzito. Naam. Badala ya kusema matiti, nani hajaongea hapa? Ngoja tumsikie mmoja. Megan, hili jibu ni lako Megan.
Maziwa.
Asante sana. Badala ya kusema matiti, tunafaa kusema maziwa au matombo. Twende katika swali la pili ambalo hapa ni aina ya maneno, aina za maneno. Aina za maneno hapa tunaambiwa pigia. Mna wimbo eh? Twende.
Aina za maneno.
Naam.
Naam. Pigia mstari kivumishi. Pigia mstari kivumishi. Tumepewa sentensi ndio hii unaiona hapa. Mtoto mjanja amefika. Mtoto mjanja amefika. Kivumishi. Kivumishi. Haya basi tumpe Tamil. Tumpe Tamil nafasi.
Mjanja.
Mjanja.
Mtoto mjanja.
Mtoto mjanja. Kwa hivyo bila shaka jibu ni mjanja. Mjanja kwa sababu ni kivumishi. Kivumishi huzungumzia nomino, huzungumzia nomino ama jinsi nomino inaelezwa. Soko letu limefagiliwa vizuri. Soko letu limefagiliwa vizuri. Soko letu limefagiliwa vizuri. Aliana?
Yetu. Letu.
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 Naam, soko letu. Jibu hapo ni letu. Jibu ni letu. Umepata, mpigeni makofi. Kuna swali jingine hapa. Kitanda kipya, kitanda kipya Lona. Kitanda kipya kimeuzwa. Kitanda kipya kimeuzwa. Wacha tumsikie Lona.
Kipya.
Karibia microphone.
Kipya.
Kipya. Amepata?
Naam.
Jibu ni kipya, kitanda kipya, kitanda kipya. Kwa hivyo jibu ni kipya kwa sababu inazungumzia kitanda. Swali la tatu. Pigia mstari kitenzi. Vitenzi tulisema ni
Matendo.
Ni matendo. Ni matendo kama vile kukimbia, kucheza, kupika, kuoga, Haya, tuendelee.
Kufika, kuoga,
Tuendelee. Pigia mstari kitenzi. Tumesema vitenzi ni maneno ama ni matendo? Ni matendo eh? Ni matendo. Kwa mfano, acha tuone mifano.
Kimbia.
Kimbia, asante.
Kuoga.
Kuoga, asante.
Kusoma.
Kusoma, asante.
Kucheza.
Kucheza, asante. Na vitenzi vingine vingi. Kitenzi gani?
Kutembea.
Kutembea, naam. Sentensi ndio hii hapa. Mama ameenda sokoni. Mama ameenda sokoni. Ni kipindi cha Kiswahili? Ni kipindi cha Kiswahili. Aha. Naam.
Ameenda.
Amepata eh? Ndio. Mama ameenda sokoni. Ameenda, kuenda ni kitendo. Sentensi nyingine. Aliana anasoma kitabu chake. Aliana anasoma kitabu chake. Aliana anasoma kitabu chake. Wacha tumsikie Austin.
Anasoma.
Kwa sauti?
Anasoma.
Amepata eh?
Naam.
Naam, anasoma kitabu chake. Anasoma. Sentensi ya tatu. Amy na Austin wanapenda mchezo wa kandanda. Amy na Austin wanapenda mchezo wa kandanda. Tumpate nani? Jesse na Daniel.
Wanapenda.
Kwa sauti?
Wanapenda.
Asante, wanapenda ndilo jibu. Twende katika sehemu nyingine, nambari ya 4. Nambari ya 4 inasema pigia mstari kielezi. Vielezi tulisema kinaelezea nini? Vile kitendo kilifanyika. Kwa mfano, anatembea namna gani? Pole pole, kwa mbio, mbio mbio, upesi, haraka na kadhalika.
Mbio.
Wacha tupate swali. Mama ameenda sokoni. Mama ameenda sokoni. Mama ameenda wapi? Yaani ameenda sokoni. Tunataka kielezi. Tunataka kielezi. Itakuwa nini?
Sokoni.
Asante. Amepata eh? Amepata. Sokoni, sokoni. Mama ameenda sokoni. Aliana anasoma vizuri. Aliana anasoma vipi? Aliana anasoma vizuri. Wacha tumsikie Wanja. Aliana anasoma vizuri.
Vizuri.
Naam, amepata eh? Jibu ni vizuri. Jibu ni vizuri. Swali la mwisho. Mwalimu alisema tutembee pole pole. Kielezi hapo ni gani? Eva, mwalimu alisema tutembee pole pole.
Mwalimu pole pole.
Asante, jibu ni pole pole. Naam, tutaendelea. Haya, tunaendelea. Tumia angu katika sentensi hizi. Tumia angu katika sentensi hizi. Tumepewa, mnakumbuka angu? Mnakumbuka angu?
Naam.
Ilikuwa inasemaje?
Angu etu, angu etu, Kaenu, akaenu, ake ao, ake ao, vyote ni vimilikishi.
Naam, naam, naam. Asante sana. Sentensi ya kwanza inasema mtoto pengo amefika. Mtoto pengo amefika. Andriel?
Mtoto wangu amefika.
Asante sana. Amepata eh?
Naam.
Mtoto wangu amefika. Mtoto wangu amefika. Sentensi ya pili, Munene, kitambaa pengo kimefuliwa vizuri.
Changu.
Kitambaa changu kimefuliwa vizuri. Amepata?
Naam.
Haya, asante, mpigeni kofi moja. Sentensi ya tatu, shamba, shamba. Wacha tumuulize Natalia. Shamba pengo limelimwa lote. Natalia uko wapi? Shamba pengo limelimwa lote. Shamba.
Langu.
Ni kweli amepata eh? Ya shamba langu limelimwa lote. Mpigieni kofi moja. Aya, twende katika sentensi ya sita, nambari ya sita. Andika wingi wa sentensi hizi. Andika wingi wa sentensi hizi. Damian, ndoo yangu imetobolewa.
Ndoo zetu zimetobolewa.
Tena kwa sauti.
Ndoo zetu zimetobolewa.
Amepata? Ndoo zetu zimetobolewa. Ndoo zetu zimetobolewa. Ba, alisoma kitabu chake, alisoma kitabu chake. Vanessa alisoma kitabu chake.
Walisoma vitabu vyao.
Amepata eh?
Naam.
Asante sana, walisoma vitabu vyao. Nambari ya cha. Mwalimu aliita mwanafunzi. Mwalimu aliita mwanafunzi. Hii tunaambiwa na Mugera. Uko wapi Elijah? Hebu tuambie.
Walimu waliita wanafunzi.
Ni kweli eh?
Naam.
Mpigeni kofi moja. Walimu waliita wanafunzi. Twende nambari ya saba. Chagua sentensi zilizotumia kiunganishi. Tumepewa Vanessa ameenda shuleni kusoma, tukapewa Megan alinunuliwa baiskeli lakini hajui kuiendesha, na mwalimu alisema tutembee polepole ili tusianguke. Tuanze na nani? Hadasa, uko wapi? Hebu tuambie unafikiri ni sentensi gani ambayo iko na kiunganishi?
Sentensi ya pili kwa sababu ya lakini.
Ni kweli eh?
Naam.
Kwa sababu ya lakini. Mpigieni makofi. Kuna mwingine hapa, Trevin. Unafikiri ni sentensi gani nyingine ambayo iko na kiunganishi?
Sentensi ya tatu juu ya ili.
Amepata eh? Ingawa hatusemi juu ya ili, tunasema kwa sababu ya ili, kwa sababu ya ili. Asante sana. Nambari ya 8, tuko karibu kumalizia. Nambari ya 8, nambari ya 8, nambari ya 8 hapa tunaulizwa ni maamkuzi na maagano. Jibu. Habari yako Eva?
Mzuri mdarisi.
Umesema nini?
Mzuri mdarisi.
Amepata?
Naam.
Amesema mzuri, mzuri, mzuri. Amepata eh? Hajapata. Inafaa kuwaje?
Nzuri.
Inafaa kuwekwa na iwe nzuri, sio mzuri, ni nzuri. Hebu tumuone Bina. Bina, uhali gani Bina?
Njema mdarisi.
Amepata eh?
Naam.
Asante sana Bina. Ni njema mdarisi, njema. Uhali gani? Kwa sababu umeulizwa na mdarisi ama mwalimu, basi unasema njema. Kuna sentensi nyingine hapa inasema hujambo Natalia, hujambo Natalia, hujambo Natalia, hujambo Natalia.
Sijambo mdarisi.
Asante. Sijambo mdarisi, sijambo mdarisi, kwa sababu tumemuuliza hujambo na
Marahaba. Shikamoo mwalimu.
marahaba Adriel. Twende katika nambari ya E. Sabaheri Emi.
Aheri mwalimu.
Amepata eh? Jibu la sabaheri ni aheri. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, asante sana. Hebu tuone waambaje, waambaje. Nathan.
Sina la kuamba.
Tena?
Sina la kuamba.
Alamsiki Natasha, alamsiki Vanessa. Anafaa kusema nini?
Binuru mwalimu.
Alamsiki Vanessa.
Binuru mwalimu.
Asante sana, amepata. Mpigieni makofi. Bila shaka hiyo sehemu mmeshiriki vizuri. Tuko katika sehemu nyingine na hii tutaendelea.
Yeah!
Naam, hadi kipindi kingine tutakapoonana.